Fanya basi unachojaribu nini? Kama mama anakuja. Sasa nini sasa baby?
Sikia, nimepata wazo.
Eh.
Kilichobaki uwe rafiki yangu tu basi. Mamangu namjua mwenyewe. Tutafia hapa. Eh, vaa faster. Vaa basi rafiki.
Da, kuoni vya Da.
Inabidi uwe rafiki yangu ndio vaa. Chap. Chap, mamangu mimi namjua mwenyewe.
Sawa sawa sawa. Umefunga mlango lakini kule.
Umefunga kule bana.
Maana jamani nimevalishwa dela leo mimi. Hapa sasa sawa.
Mimi ndevu inaonekana hiyo basi fanya hivi. Afadhali. Sasa naenda. Yes, naomba ongea kama rafiki yangu. Mwambie mimi naogopa. Uko sawa?
Sawa sawa. Nimeelewa, niko sawa.
Kaa, sio toka. Nakuja. Nakuja.
Mbona unagonga mlango muda mrefu hivyo?
Nilikuwa sijasikia.
Hujasikia ulikuwa umelala?
Shikamoo.
Marahaba.
Karibu.
Mbona unakimbia kimbia sasa?
Amna.
Acha ovyo hapa.
Nani?
Tuna mgeni eh?
Eh.
Anaitwa nani?
Naitwa Amina Mzuri.
Anakaa wapi?
Bu.
Nakaa wewe shogangu naye Buza nimehama kitambo kule nilikuwa nakaa mamangu mdogo. Sasa hivi nakaa hapo Ilala mama.
Eh. Hivi rafiki yangu mama, rafiki yangu.
Mama yangu. Eh, rafiki yangu kweli nimesoma naye darasa la kwanza toka shule ya msingi hapo sekondari.
Mwanangu, marafiki zako wote nawajua, sijui akina Fatuma, sijui akina nani, akina Mwajuma, sijui akina Johari, nawafahamu.
Mama huyu pia rafiki yangu Amina.
Wewe rafiki yake toka lini? Rafiki yako toka lini huyu?
Toka kitambo lakini tu ndo hajai kuja hapa nyumbani mama, lakini rafiki yangu mama.
Toka kitambo hicho. Eh.
Hebu toi.
Mama mwache basi, usimsumbue mtoto wa watu bana. Mimi nikienda kwao nitasumbuliwa mama, mwache.
Lazima nikupeleleze mwanangu. Mwanangu, unajua unasoma, nalipa hela nyingi. Unajua kabisa kwamba ninahangaika mama yako, nakopa vikoba, nafanyaje ili wewe usome. Mtoto wangu, unapokuja na rafiki lazima na mimi nimuone sura. Hebu jifunue.
Eh?
Jifunue.
Mama mimi kwetu wenzako Waislamu
Mama kwa hawatembei kichwa wazi kwa mama, wana dini hao, hata hawakuagi mitandio kwao mama.
kweli.
Basi kwa hata kwa wanawake wenzake hawezi kuvua.
Hamna mama, si lakini mwache tu. Kwa nini mvue mtandio mtoto wa watu mama, mpaka mkague mtoto wa watu kweli kweli mama?
Una miaka mingapi?
Miaka 31.
Hebu toa, toi. Mbona una ndevu? Eh?
Hamna mama, hizi ndevu za ukoo unajua hizi mamangu. Yaani kuanzia mamangu, babangu, wajomba zangu, yaani sisi wote familia yetu tuna ndevu. Lakini umeona bibi yangu mimi hadi na mapembe. Babangu mimi mdogo ana ndevu kibao huku, yaani kama manyoya kama nyani yani.
Eh?
Eh mama.
Eh?
Ndio, wewe usishangae.
Mama basi mama umesikia?
Eh.
Anataka kuondoka, alikuwa muda alikuwa anataka kuondoka.
Kwanza niondoke mama.
Alikuwa anataka kuondoka?
Eh. Kisu.
Ah, umesema unaitwa nani?
Anaitwa Amina.
Naitwa Amina Mzuri. Eh, nakaa huko Ilala huko.
Mama basi sisi tunaenda.
Hii kofia ni ya nini? Hebu subiri, subiri.
Eh?
Hii kofia. Sasa sikia mwanangu. Ni hivi, hapo nje nimeacha kuku pale nje. Hebu naomba ulete kisu nimpelekee mchinjaji pale achinje hiyo kuku.
Sasa shoga yangu, nilikuwa naomba niende mimi nikachukue hiyo kuku.
Haya basi sawa, nenda.
Ah, hamna shida, hamna shida, nitaenda tu mwenyewe.
Masi anisaidia.
Hamna wala usimuona
My God.
Ah, wewe.
na wewe.